Majina naitwa Hassan Juma Salim. Mimi ni mzaliwa hapa Shimoni na mimi ndio mwenyekiti wa mradi huu wa Shimoni Slaves Cave. Kabla mradi huu kuanza, hili shimo lilikuwa likitumiwa kuwekea watumwa wakati wa biashara za utumwa zilizokuwa ikiendeshwa na Waarabu. Halafu biashara zilipokuja zikasimamishwa, ilibidi shimo libaki tu hivi hivi, ikawa ni kama mahali pa kutupwa takataka. Lilikaa mpaka kufikia mwaka wa 1999. Kulikuwa na mzungu mmoja hapa anaitwa Patrick Danson Hemphill. Yeye alikuwa ni kama mzaliwa wa hapa Shimoni, lakini ni mzungu ambaye alikuja kuwekeza, anafanya biashara ya hoteli. Lakini hiyo shimo liko kwenye upande wa barabara. Sasa akipita akiliona vile linatupwa matakataka, akaona afadhali aite jamii waje akae nao awaelezee kwamba lile shimo linaweza kuwasaidia kupata kufanya mradi. Yeye akichaguliwa kama chairman wa huo mradi. Kabla haujaanza tulipata mvutano kidogo, ilo shimo lilikuwa limenyakuliwa na mabwenyenye, lakini kupitia kwa mbunge tuliyekuwa naye akiitwa Marere wa Mwachai, huyo mzungu alichukua wale jamii akaenda nao kwa Marere wa Mwachai, na Marere wa Mwachai kama mbunge akakazana mpaka lile shimo likaingia mikononi kwa jamii. Wakapata title deed, ambayo hiyo title deed sasa tunashikiliwa na trustee wetu ni watu wa National Museum of Kenya. Kufikia mwaka 2000 lile shimo lilifanya kusafishwa. Lilikuwa lina mataka mengi sana, mikebe, machupa nini, lakini jamii wakasafisha mpaka likawa sawa. Baada ilipokuwa sawa, basi yule mzungu akiwa ni mwenyekiti, ikafanywa ni mradi wa Shimoni Slave Cave Self Help Group. Halafu iliendelea, yule mzungu akiwa ni mwenyekiti akapata na wazungu wenzake ambao pia wamekuja kuwekeza, ambao ni watu wenye mahoteli, wakafanya mpango, ikawa kunaletwa wageni na yeye ndio anafanya booking. Wageni wakija wanaingia kwa shimo, wakiingia wanalipa pesa. Wakilipa pesa pale, hizi pesa zilikuwa zikisaidia hiyo group, na zile pesa zilikuwa zatumika kwa jamii vile vile, kabla ni group, lakini ikawa tumika kwa jamii kwa kununua madawa, wakati dispensary bado ziko kwa national government, wakawa wananunua madawa kusaidia hospitali iliyoko hapa Shimoni. Na pia hizo pesa zilikuwa zikisaidia wanafunzi werevu kutoka kwa jamii maskini ili elimu ipanuke Shimoni. Iliendelea hivyo, na pia badala ya kusaidia wanafunzi, pia ilikuwa akisaidia walimu ambao ni wa PTA, pia kulipa mshahara ya walimu. Wajua serikali inaleta walimu kidogo shule na watoto ni wengi. Sasa kuna vijana ambao wamesoma lakini hawajapata kazi, basi wanaajiriwa kama walimu pale, mpaka hivi sasa tuko nao. Halafu pia tunalipa walimu wa madrasa. Hiyo ndio katiba iliyopitishwa, walimu wa madrasa tunalipa. Halafu hapa tuko na madrasa 4. Kwa hivyo tulikuwa tukilipa walimu karibu 8. Maana kila madrasa alikuwa tunalipa walimu wawili, na mpaka sasa tunafanya hivyo. Na pia kama mtu ameenda hospitali na ametibiwa Lakini pengine ameshindwa ni bili, ama pengine ameenda hospitali tu hana kitu, lakini kwa vile amepata maradhi na hana kitu, akija akituambia kama mradi unamsaidia. Kutoka ni self help group mpaka kufikia mwaka 2018, huyu Mr. Danson Patrick Hemphill akasema mimi nishakuwa mzee, kwa hivyo mimi sasa napumzika. Akashikilia Bwana Ndalu. 2018, 19, 20 ikapigwa kura, mimi nikaingia kama chairman, mimi Hassan Juma nikaingia kama chairman wa mradi. Ndio kufikia 2000 na hiyo hiyo 2018, kama mwezi wa 8, ilikuwa mwezi wa 8, tukaibadilisha ikawa ni CBO, ikaenda juu ikawa ni CBO kupitia usaidizi ambao tulikuwa tukipata pia. 2018 nikawa ni chairman, 2020 nikawa ni chairman, 21 ni chairman, 22 bado ni chairman wa huo mradi. Kwa hivyo na tuendelea na mpango ule ule wa kusaidia, hatujabadilisha. Tumepata ufadhili kutoka kwa shirika NDP kupitia shirika ambalo liko hapa Kenya la SDP, Small Grant Program, ndio wametufadhili. Na katika ufadhili huo tuna mambo mengi, activity nyingi ambazo tumezifanya. Tumetengeza nature trail, tumejenga canopy house ambayo kwa ufasaha inaitwa bird watching tower. Alafu tumejenga stairs kwenye shimo lile jingine, tumejenga vingazi kwenye ile shimo nyingine ambayo ilikuwa huwezi kuingia chini, lakini tukajenga na unaweza kuingia huko chini sasa. 3,315,000. Malengo yamepungua, hayajatimia, bali yamepungua. Bado tunatarajia kupata misaada tena ili kutimiza lile lengo. Changamoto kubwa ambayo pia imetukokota ikaturudisha nyuma ni ujaji wa ile maradhi ya corona. Hayo ndio yalituangusha kweli kweli, maanake mradi wetu unategemea wageni, na wageni ilikuwa huruhusiki hata kuondoka hapa kwenda hapo Mombasa, kutoka Shimoni kwenda Mombasa. Tunakaa karibu miezi 9 hakuna kazi, lakini kwa uwezo wa Allah corona kupungua ndio kidogo tunajikakamua sasa, tunaendelea kidogo kidogo. Mgeni kutoka popote pale, ni nje, ni ndani ya nchi, tunamkaribisha Shimoni. Na Shimoni ni mahali salama, salama tena salama sana, na watu wa Shimoni ni wakarimu, na kulingana akiwa anakuja kwa huu mradi na anataka kulala, pia sehemu za kulala ziko. Na akija akiingia kwa hiyo mradi wetu hapo kwenye Shimoni Slave Cave, atapata elimu ya historia ya zamani, manake imehifadhiwa pale. Tuna magaidi wazuri ambao wanaweza kumweleza historia ya kutoka utumwa mpaka ikawa utumwa ukaja ukasimamishwa na Waportugizi, wa British, ndio atapata ile historia ya Shimoni kwa ukamilifu. Hapa tumepitia kidogo kidogo, lakini atapata kwa ukamilifu na pia ataonyeshwa vile utumwa ulivyokuwa ukienda. Tuko na museum hapa, iko na maelezo yote, ukija picha zote zimo ndani ataona. Na Shimoni ni sehemu ambayo iko bichi, kuna mandhari nzuri, kuna mahoteli ya kitalii, kuna marine parks kwenda kuona samaki wale ambao Wanahifadhiwa wale wakiwa wazima baharini, wanahifadhiwa baharini. Kuna marine parks hapo, unaweza kuruhusiwa kuogelea, utazame wale samaki, lakini huruhusiwi kumvua yule samaki, huruhusiwi kumvua. Kwa hivyo huu ndio uzuri wa Shimoni. Na pia zamani kulikuwa ni uzito kufika kwa sababu barabara ilikuwa ni mbaya. Kuna magari mengi zamani ilikuwa haijatiwa lami yakikwama, lakini sasa nakuja vizuri mpaka Shimoni. Hiyo Shimoni iko South Coast ya Mombasa, iko katika eneo bunge la Lungalunga, karibu na mpaka wa kwenda Tanzania. Hapo Shimoni kuna migration, ukitaka kwenda Pemba, Zanzibar pia unakwenda. Nawakaribisha wageni wote na wageni ambao wanataka kutembelea Shimoni ili wapate mawasiliano zaidi, kuna namba zinapita hapo chini, ndio mnaweza mkatupata kwa.